Wa kwanza ni Ikrima mtoto wa Abu Jahli. Ikrima ibn Abi Jahli, Ikrima mtoto wa Abu Jahli radhiyallahu an Ikrima. Kwa nini huyu amewekwa kwenye mstari mwekundu kwamba auawe popote atakapopatikana? Kwa sababu yeye alikuwa na uadui mkubwa sana dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mithili ya uadui wa babake Abu Jahal Amr bin Hisham. Kwa uadui wake na ukali wa uadui dhidi ya Rasul, Mtume anasema huyu popote auawe. Wa kwanza huyo. Wa pili Abdullah ibn Khatal. Abdullah ibn Khatal, Khatalam, Khatal. Huyu sababu ya kuwekwa kwenye mstari mwekundu na yeye alishajua juu ya utokaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kwenye hivi vita vya Fathi Makkah, akatoka kana kwamba kuelekea msafara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ana silaha zake, kapanda juu ya farasi wake, yani amejifanya amejitoa kwa ajili ya kwenda kupambana na Rasul dhahir. Abdullah ibn Khatal. Watatu Maqis ibn Subaba. Subaba, sad b alif alafu ba ya kawaida yenye ta marbuta, Subaba. Subaba Maqis, wengine wanamuita Miqyas, kuna khilaf, ima anaitwa Maqis au Miqyas ibn Subaba. Huyu alikuja Madina akiwa ametokea Maka akijifanya ameslimu. Maqis bin Subaba alikuwa na kaka yake Muislamu. Kaka yake Maqis bin Subaba au Miqyas, au Maqis au Miqyas, kaka yake alikuwa ni Muislamu. Aliuawa kwa makosa na mmoja wa maanswari wa Madina, alimuua kimakosa, na hili lipo qatlul khata, kaua kwa makosa, hakukusudia kuua. Kwa hiyo akaja huyu bwana huyu kutoka Maka akiwa amedhihirisha Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaamrisha apewe fidia ya kaka yake aliyeuawa. Tunafahamu kwamba aliuawa kimakosa, kuna fidia anatakiwa itoe, ambayo ni nini? Naam, ngamia 100, toe ngamia 100. Kwa hiyo akapokea, kisha akawa anamuinda yule muuaji aliyemuua kaka yake kimakosa, anamuinda mpaka alipompata akamuua, na huko ameshachukua fidia adia, ashachukua dia, akaritadi, maana alislimu kwa uongo, akarudi zake Maka, akaungana na Makoreshi. Tumeelewana hapo? Nani huyo? Maqis ibn Subaba. Wangapi huyo? Wanne katika wanaume ni Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh. Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh, Sin Ra Ha, As-Sarh. Huyu Abdullah ibn Abi Sarh kwanza alikuwa ni miongoni mwa waandishi wa wahi, waandishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh alikuwa anaandika wahi, alafu akaritaji, rudi kwenye ukafiri. Yani mwandishi, yani mpaka uambiwe wewe ni mwandishi wa wahi, cheo kikubwa, alafu karitadi.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkumbuka Abdullah ibn Abi Sarh kwamba huyu kafanya 1 2 3 4 huyu. Aliporitaji akarudi zake Makka. Haya, wa kwanza yule tuliyemtaja ni Abdullah ibn Khatal katika wale wanaume wanne. Wa kwanza nani? Abdullah ibn Khatal. Abdullah ibn Khatal walimdiriki masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amening'inia mapazia ya Al-Kaaba, kwamba jamani, sasa mimi niko ndani, nishafika kwenye tena, nilikuwa kwenye Al-Kaaba hapa, basi mwani huu hapa tena, ajua kwamba atakuwa kwenye amani. Wakamuwahi masahaba wawili, Sa'id ibn Huraith, masahaba wawili wa Mtume hao, Sa'id ibn Huraith pamoja na Ammar ibn Yasir, wakamkimbilia haraka kwa lengo la kutaka kumuua. Saidi akamshinda Ammar, kwa maana akamuwahi Ammar, na Said alikuwa ni kijana shupavu kuliko Ammar kwa sababu ya udogo wa umri wake huyu Said na nguvu zake za ushababu. Akamuua Abdullah ibn Khatal pale pale kwenye Al-Kaaba. Ama yule Maqis ibn Subaba, masahaba walimdiriki akiwa yuko sokoni, huko kwenye soko la Makka, huko gulioni, huko sokoni, walipompata fakataluhu, akamuua huko huko Maqis ibn Subaba. Nani kabakia? Kabakia Ikrima na nani mwingine? Na Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh. Ama Ikrima farakiba al-bahr, akakimbia kuvuka bahari, imma anaelekea Yaman au anaelekea Habasha. Sasa kipindi ile wanapanda majahazi wanavuka, upepo ulikuwa mkali sana na mawimbi marefu yanakaribia kuizamisha jahazi. Katika baadhi ya riwaya zikasema nahodha wa kile chombo, na hakuwa Muislamu, nahodha akamwambia, la tanfa'ukum alihatu al-yawm, waungu wenu mnaoabudu hapa leo hawatawasaidia chochote. Hapa fanyeni ikhlas kwenye kuomba, muombeni mmoja tu. Akasema Ikrima, wallahi la illam yunjini min al-bahri illa al-ikhlas, kama hakuna kitakachoniokoa hapa baharini kwenye mazingira haya tata tuliyokuwa nayo isipokuwa tauhidi, kumpwekesha Mola mmoja kwenye kumuomba, basi vivyo hivyo hakuna atakayeniokoa nchi kavu isipokuwa yeye yeye. Kisha akaomba dua kwa ikhlas, Allahumma inna laka alayya ahda, ewe Allah, hakika wewe una makubaliano kwangu, una ahadi kwangu mimi, nakupa ahadi, nakuahidi, in anta afaitani mimma ana fihi, kama utaniokoa kutokamana na kufa maji hapa nikazama kwa hali hii niliyokuwa nayo, na kuahidi ewe Allah, an atiya Muhammada, ya kwamba mimi nitamfuata Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatta adaa yadi fi yadihi, mpaka niuweke mkono wangu juu ya mkono wake, kwa maana nitampa bai'a juu ya kwamba nimeukubali Uislamu. Fala ajidannahu afuwan karima, na nitampata Muhammadi kwamba ni msamehevu mkarimu. Maanake wanaijua tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu wa kusamehe katika tabia zake, ni mtu wa kusamehe kwa anayemjia kumwomba samahani. Kweli Ikrima akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasilimu, likafutwa lile kwamba huyu basi jambo lake limekwisha.
mtoto wa Abu Jahal Ikrima. Kabaki nani? Abdullah ibn Sa'ad ibn Abi Sarh. Huyu alijificha nyuma ya Uthman ibn Affan, ana ujamaa naye au alinyonya naye, ndugu yake katika kunyonya, sikumbuki vizuri, ima ndugu yake au ni akhuhu min ar-radha'a, walinyonya wote. Akawa anajificha nyuma ya Uthman ili asipatwe na majeshi ya Kiislamu, wakamuua. Kwa ulipofika wakati sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitisha kiapo cha utiifu cha ujumla kwa wale watu wa Makka, nawe yani kwamba watu waje kutoa bai'a sasa. Akaja Uthman akiwa pamoja naye huyo Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh, akamsimamisha mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah bayi' Abdullah, ewe Mtume wa Allah, pokea kiapo cha utiifu cha Abdullah. Naye kaja akasilimu, basi tena mambo yake yamekwisha, samehe tu ya Rasulullah, pokea kiapo chake. Bayi' Abdullah, pokea bai'a ya Abdullah, pokea bai'a yake na kusilimu kwake kukubali. Mtume akainua kichwa akamtazama mara tatu. Akamtazama mara kwanza akainamisha, akamtazama mara pili. Mara zote hizo tatu Mtume anaashiria hataki kuwafikiana na analolitaka Uthman, kukubali bai'a ya Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh. Kisha mara ya tatu sasa alipoambiwa na Uthman, sababu Uthman alikuwa akirudia hili neno, ya Rasulullah bai'a Abdullah, Mtume anamwangalia ainamisha kichwa chini. Ya Rasulullah bai'a Abdullah, ewe Mtume wa Allah pokea bai'a ya Abdullah. Mpaka mara ya tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam akapokea bai'a yake, akampa mkono, kisha akawageukia masahaba zake akiwaambia, ama kana fikum rajulun rashid, hivi imekosekanaje, amekosekanaje miongoni mwenu mtu mwenye akili mwerevu, yaqumu ila hadha, ambaye angemsimamia huyo Abdullah ibn Abi Sarh, haithu raani kafaftu yadi, pale aliponiona kwamba mimi nimezuia mkono wangu, sitoi mkono kumpa bai'a. Hakuna mtu aliyeelewa hapa kwamba hapa nataka mtu atoe upanga kate shingo ya huyu mara moja, sababu ilikuwa damu yake halali kumwagwa, alishatoa Mtume agizo alayhi salatu wassalam. Sasa nauliza masahaba, nyinyi hamuelewi? Yani hapo nyamaza kimya, hamjaelewa tu kwamba kipi chatakiwa kifanyike hapa. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yudrina ya Rasulullah ma fi nafsik, kipi ambacho kingetujulisha kwani ewe Mtume wa Allah kilichopo kwenye nafsi yako? Sisi muradi wako tutaujuaje sisi ya Rasulullah? Halla au mata ilaina biainik, kwa nini usingetupa signal hata kwa jicho tu, yani tungetupa kijiishara fulani hivyo, alafu ukaona kazi zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innahu la yanbaghi linabiyin, hakika jambo hilo halijuzu kulifanya nabii awe na jicho la khiana ambalo litaficha yaliyomo kwenye moyo wake likadhihirisha kingine kisichokuwepo. Hilo ni jicho la khiana. Yani mtu analiona Mtume akaashiria kitu fulani, kumbe anaashiria kitu kingine. Jicho hilo la khiana haifai mtume awe na jicho kama hilo la khiana.
Na wanawake wawili hawakutajwa katika hii hadithi, lakini imesemwa kwamba wanawake hao walikuwa waimbaji walikuwa wakimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nyimbo zao, yani unatunga nyimbo za kumkashifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako walijitahidi kuwatafuta majina yao, wakasema mmoja anaitwa Sara au Ummu Sara, ni mtumwa au ni kijakazi, alikuwa wa baadhi ya watoto wa mzee Abdul Muttalib, na alikuwa huyu mama ni katika wanaomuudhi Mtume katika mji wa Makka. Mmoja katika hao ndio hivyo aitwa Imma Sara au Ummu Sara, lakini ni kila hizo zimesemwa, yani si neno ambalo kwamba lina uhakika wake, ila tuseme tuna wanawake wawili, wanaume wanne na wanawake wawili. Wanawake hawakutajwa, lakini wanaume wametajwa majina yao. Hii ndiyo Fathu Makka, na haya ndiyo yaliyotokea kwa mukhtasar. Yako mengi kulitokea tukio hili kutokea, lakini haya ni kwa mukhtasar. Na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akapigana nao hawa, kwa maana waliharibu, walivunja makubaliano na mkataba uliofungwa mwaka wa 6 Hijiria. Alikuwa akisimamia mkataba huo kwa upande wa Makuraish, walimtuma Suhail bin Amri kabla ya kusilimu kwake. Tulizungumza kwenye darsa kama sikosei la kitabu Tauhid kwamba walipomtuma Suhail, Mtume alipomuona Suhail akasema sahula lakum amrukum, limesahalika jambo lenu. Walipomtuma huyu Suhail hawataki hawa watu zaidi ya sulhu, na kweli baada ya pale ndio akaja akaandikwa masharti yale ya sulhu. Kipindi yanaandikwa yale masharti ya sulhu, katika hayo kwamba akitoka mtu Maka anataka kuungana na Muhammad, Muhammad amrudishe Maka. Sharti hili halijaandikwa au la karibia kuandikwa. Ametoka sahaba huko mbio mbele ya Mtume akajitupa puu, kutoka Maka, manake kachomoka Maka huko akimbia. Yule Suhail bin Amr akamwambia Mtume, ya Muhammad, hadha awwalu shart, sharti la kwanza ni hili, huyu hapa jamaa kaja, huyu arudi Maka huko. Mtume akajitahidi kumwombea, bana huyu muache kwa ajili yangu. Yule bwana asema hapana, muache huyu kwa ajili yangu, huyu tuniachie mimi, niachie tu huyu. Yule bwana asema hapana. Mwisho akamwambia rudi, rudi. Akasema ya Rasulullah, mwanirudisha kwa makafiri, amuone niliyopata, angalieni adhabu ulivyonipiga hivyo. Rudi. Kashaombewa mara tatu, akarudi. Kama sijakosea ni Abu Basir au Abu Jandal, Abu Jandal. Naam, katika hadithi wa kwanza ni Abu Jandal, naam. Wa pili ni Abu Basir. Abu Basir alipokuja kakimbia naye kutoka Maka. Alipokimbia watu wa Maka wakamtumia watu wawili wamkimbize, mrudisheni huyo. Kwa kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakakabidhiwa yule bwana, warudi naye. Wakarudi naye mpaka walipofika sehemu Dhul Hulaifa ambayo ni miqati watu wa Madina. Watu wa Madina wanapokwenda Maka wanahirimia pale. Walipofika pale wakapumzika, wakatoa tende zao, wakawa wanakula. Abu Basiri akatumia tekniki pale za kivita, akamwambia mmoja katika wale watu wawili ambaye alikuwa na upanga, wallahi inni la ara sayfaka hadha ya fulanu jayyida, wallahi Upanga wako mzuri huu. Jamaa akauchomoa. Huu ajal qad jarrabtu bihi, huu upanga ni mujarrabu, yani jarrabtu bihi, nimeshaujaribu, umeshanipa matokeo mazuri tu huu upanga. Jarrabtu bihi, kwa maana ni upanga mujarrabu huu. Akasema Abu Basir, arini andhu ilayhi, hebu nipe niuangalie. Yule bwana akamkabidhi. Anasema mpokezi wa hadithi, fadarabahu hatta barat, kampiga ule upanga, kamkata kata mpaka akawa baridi, maana yake kafa. Yule mwingine alipoona vile akakimbia akarudi Madina kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaingia msikitini, pa ana udhu, akaingia ndani ya msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona akasema, laqad raa hadha dhu'ra, huyu ameona kitu kimemwogopesha huyu, si bure, huyu ana jambo limemwogopesha. Akasema qad qutila wallahi sahibi, wallahi mwenzangu ameuawa, mwenzangu ameshauawa, wa inni la maktul, na mimi nitaka kuuawa, ataka kuniua na mimi. Mara akaingia Abu Basir na upanga wake radhiyallahu anhu, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad awfa Allahu dhimmataka, Allah alishaitekeleza, ameshakulipa kwa dhima yako uliyoisimamia. Wewe ulinirudisha ya Rasulullah, nilipokuja hapa kuomba msaada ukanirudisha na hawa watu, lako lilishatimu, yani jukumu lako basi lishasimama, lilishatimu. Hili sasa kwamba mimi nimemua yule na mkimbiza na huyu, mambo mengine sasa ya Rasulullah, Allah akaniokoa. Mtume akasema waila ummi mis'ar harbin law kana lahu ahad. Almuhimu Abu Basiri akarudi zake, lakini bado hakuruhusiwa kuungana na Waislamu. Kwa nini? Kuna mikataba yao na Makureishi, wana mikataba na Makureishi, hataki kuharibu nini. Akarudi zake akakaa sehemu kwenye ufuko wa bahari. Jambo hili akalisikia yule wa mwanzo Abu Jandal aliyekimbia, akarudishwa wapi? Kwamba kuna Abu Basiri wana yuko sehemu fulani, akakimbia tena akaenda akaungana na nani? Abu Basiri. Kwa hiyo Abu Jandal akaungana na Abu Basir, wakatoroka wengine, kukawa kuna kama kikosi fulani hakisikii msafara wa Makuraish ila utakivamia, utapora mali zao, fanya kadha wa kadha wa kadha. Hawa ndo wakamwandikia tena bwana Mtume, tukuomba kwa ukoo wetu tuliokuwa nao huu, tuzuilie hawa jamaa zako, mpaka mwisho wa hadithi. Almuhim, haya yalikuwa makubaliano walipoyaharibu. Hapa hapa Umar ibn al-Khattabi alipokuwa anarejeshwa yule Abu Jandal, Umar akaona kama vile ni udhalili huu, udhalili kiasi gani huu, kwamba mtu kaja mwenzetu arudishwa Maka. Akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, lasna ala alhaq, ewe Mtume wa Allah, hatupo kwenye haki sisi, kwani hatupo kwenye haki? Mtume akamwambia tupo kwenye haki. Wale hawako kwenye batili? Akamwambia wako kwenye batili. Watakaowawa miongoni mwetu si wataingia peponi? Akasema ndiyo. Watakaowawa katika wale si wataingia motoni? Akasema ndiyo. Kwa nini tunaipa dini yetu hali ya uduni? Kwa nini tuinyongesha hii dini? Mtume akamwambia, ana rasulullah, mimi ni mtume wa Allah, walastu a'sihi, wala mimi simuasi Allah, wa huwa nasiri, na yeye ataninusuru. Fastamsik bigharzik. Akaenda kwa Abu Bakar, sisi hatupo kwenye haki, tupo kwenye haki, hao wako kwenye batil, wako kwenye batil. Watakaowawa katika sisi wataingia peponi? Akasema ndio. Watakaowawa katika wale wataingia motoni? Akasema ndio. Kwa nini tuifanya dini yetu kuwa ni duni kiasi hiki? Abu Bakar akamjibu kama yale alivyosema Mtume, huyu ni mtume wa Allah wala hamuasi na atamnusuru. Almuhim, alimuuliza maswali mengine kwamba somo tuahidi kwamba tutashinda, tutapata ukombozi na ushindi. Akamwambia, nilikuwa nilikuahidi mwaka huu, nilikwambia mwaka huu, nilikwambia mwaka huu. Akateremka, inna fatahna laka fathan mubina, ikaja ikatimia hii fathu.
Na baadhi ya watu wakasema fatha mubina, baadhi ya wafasiri wa Qur'ani sio ukombozi wa Makka. Fatha mubina ni sulhul Hudaybiyah, ndio mwanzo wa ukombozi, ni ile sulhul Hudaybiyah. Ni kule kusema mtume mimi ni mtume wa Allah, alikuwa na maana pana kabisa. Na pale aliposema si muasi, na hili lina maana pana kabisa, na atanusuru, yani lina maelezo mengi mazuri. Almuhim, sura hii ikashushwa Madina. Idha jaa nasrullahi wal fathu, pindi utakapokuja msaada wa Allah au nusura ya Allah, wal fathu, na ukombozi au na ushindi, ukombozi wa kukombolewa Makka. Kwa haya ambayo kwamba tumeyaona hapa, tuishie kwenye aya hiyo moja, tukuja kuendelea aya pili katika darasa litakalofuata biidhnillah alkarim. Adhin muadhin, walhamdulillah. Tayib, kipi kinapelekea mpaka aambiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba? Katika hikma na maana ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mwalimu wetu, yeye ni ruwaza yetu njema, na yeye ndiye aliyetuambia kullu bani adam khata, kila mwanadamu ni mwingi wa kumkosea Allah. Kila mwanadamu ni mwingi wa kumkosea Allah. Na akatwambia wa khairu al-khatta'ina at-tawwabun, na wabora wa wakoseaji ni wale wanaotubia. Naenda vizuri hapo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa akida ya Waislamu, mitume wote wamekingwa na makosa makubwa. Mitume wote wamekingwa na makosa makubwa. Makosa madogo, baadhi ya ahlul ilmi wakasema huenda yakawatokea manabii, ijapokuwa yakiwatokea hawaachiliwi. Kwa hiyo nikisema hawaachiliwi, kwa maana wanazinduliwa, wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua zake alikuwa akisema Allahumma ghafirli hazli wa jiddi wa khati wa amdi wa kullu dhalika indi. Ni katika mlango anasema kama vile kujishusha na kuonesha tawadhu na unyenyekevu. Ewe Allah nisamehe, Allahumma ighfir li hazli wa khati wa jidd, yani yale niliyofanya kwa mzaha, niliyofanya kwa kukusudia, niliyofanya kwa kudhamiria kwa makusudi. Je, wewe unakubali kama mtume afanya kosa kwa makusudi? Hapana, ni katika mlango wa kutufundisha sisi umma wake wenye makosa tusiokingwa na makosa, maneno ya kuyasema katika hali ya kumwomba Allah msamaha. Sisi tumeelewana vizuri? Kama ambavyo sisi tufahamu matatizo yanapompata mwanadamu, iwemo maradhi, iwemo ni kadha, huwa ni kafara ya madhambi yake aliyoyafanya, si ndio hivyo? Sisi tuliona juzi kati hapa kwamba mtume alikuwa anaugua pia, anapatwa na homa, si ndio hivyo? Na sahaba akamuuliza mtume kwamba wewe kama vile una maumivu makali wewe. Akasema ndiyo, mimi maumivu yangu ni sawa na maumivu ya watu wawili miongoni mwenu. Akamuuliza, hiyo ni kwa sababu wewe umesamehewa ma taqaddama min dhambi au kwa sababu wewe utapata ujira mara mbili? Akasema ndiyo. Sasa kama tunapata matatizo maradhi kwa ajili ya kuwa ni kafara madhambi yetu, na yeye hana madhambi, kwa hiyo homa zake zinazompata zakuta nini? Ulama wanazungumza pia zile zitakazompata katika homa na matatizo maradhi yakimpata mtume, ambaye pia siku alisema kichwa changu cha niuma, mfano, hana madhambi, yashasamehewa, Basi hili humuinua daraja. Kwako wewe laweza likatumika kufutiwa madhambi yako. Maradhi anapata mwanadamu akawa na subra, akamshukuru Mola wake, alhamdulillah, ile nikadiria na ugua sasa hivi, anafanya asbabu, anatafuta dawa, alhamdulillah rabbil alamin, shukuru Allah, ni makadirio yake Allah, kwa maana kalipokea lile kutoka kwa Mola wake. Lile huwa ni kafara ya makosa yake aliyoyatenda na madhambi yake. Unaelewa vizuri? Sasa kwa mtume ambaye hana makosa, hili kwake linakuwa la nini? Apandishwa daraja. Kwako lafuta madhambi, kwake apandishwa nini? Daraja. Kwa hiyo anaposema astaghfirullah kabla ya kulala mara 100, yeye ndio ametuambia, enyi watu muombeni msamaha Allah na mtakeni istighfar. Mimi namuomba Allah msamaha kwa siku zaidi ya mara 70 kwenye riwaya. Riwaya nyingine namuomba msamaha kwa siku mara 100. Hili ni katika hali ya kuwafunza umma wake. Kama vile ambavyo yanapotokea matatizo ya wake zake, kwamba wake wa mtume pia wanafanyana wivu, yale yameletwa ili sisi tuchukue mafunzo kutoka kwa wake wa mtume ambao ni mama zetu, kuna hekima zake, kwamba usidhani kwamba ni jambo rahisi ukawa na wanawake wawili au kuwa na wanawake watatu au kuwa na wanawake wanne, ikiwa mtume mwenyewe wake zake ile hali ya kibinadamu ya ukewenza na ule wivu uliwapanda, vipi hawa wake zetu? Kwa unajiliwaza. Hayo ni katika hikma, wallahu a'lam. Umeelewa? Naam. Naam. Anauliza al-akhi hapa, ili uwe na amani ingia nyumba ya Abu Sufyan. Kwa nini nyumba ya Abu Sufyan na si mtu mwingine? Wallahu a'lam. Sikumbuka kama ni hadithi au maelezo ya baadhi ya ahlul ilm juu ya jambo hili kwamba Abu Sufyan ilikuwa ni mtu anapenda ile al-madh, madh, yani kama vile kusifiwa fulani hivi. Kwa hiyo au ilikuwa ni njia ya kumraghibisha juu ya Uislamu kwamba mtume mwenyewe kaona nafasi yake. Kipindi hicho watu wanaingia pale hajaslimu bado. Sawa? Kwa hiyo kuona kwamba Muhammad kumbe anajua nafasi yangu, basi kama ndio hivyo basi mimi sio ni tabu kuslimu. Sio ni tabu. Amejua nafasi zetu. Sababu Abu Sufyan katika watu wakuu wa Quraysh, lazima mtaje Abu Sufyan. Na yeye ndiye alikuwa kiongozi kwenye vita vya Uhud upande wa washirikina wa Makkah, Abu Sufyan. Wallahu a'lam. Tuna swali, uliza swali la ndugu zetu kwenye redio.
Nasema, je, yafaa mwanamke kuondoka mbali na mume wake kwa miaka kadhaa? Je, ndoa itakuwa itakaporudi au itakuwa imekufa ndoa?
Mwanamke kamkimbia mumewe akaenda kaenda mbali kwa miaka kadhaa. Sio kumkimbia. Haya. Kuwa mbali mke na mume wake au mume na mkewe kwa kitambo kirefu sana, kiwe miaka 5, miaka 3, miaka 6, miaka 10, hilo halipo katika yale yanayobatilisha ndoa. Bado yule atahesabika ni mke wa mtu. Bado yule mwanamke aliye mbali na mumewe kwa miaka hiyo mingi atahesabika bado ni mke wa mtu, kwa sababu kuna baadhi ya watu kuna maneno wanayasema sema huko mitaani, tunasikia sikia sisi kwamba sasa mtu kamtelekeza mkewe, miezi 6 shapita, miezi 6, wakidhani kwamba eti ikiwa mume kamtelekeza mkewe miezi 6 tayari ndo kashamwacha huko, ndo kashamwacha miezi 6, ana habari naye bwana. Ustadhi vipi bwana, miezi 6 si wa chakula si wa mavazi, miezi 6 bado mke tu huyo. Kwa nani akakwambia akimtelekeza miezi 6 basi imtalaka? Nani kasema hivyo? Yaani ni maandiko yapi kwenye sheria? Ni aya ipo au kuna hadithi ya Mtume sallam au kuna maelezo ya wanawazuoni? Hakuna. Kwa hiyo bado ni mke wake. Kama kamtelekeza mke, hamhudumii, kamtupa kadha kadha, dhambi ni zake yeye mume, kama kafanya hivyo mume mfano.
Hapo huyo ni mwanamke kamwacha mumewe, huyo ni mke kamwacha mumewe, akakaa mbali na mumewe. Ikiwa mume kamtelekeza, na kutelekeza yani kule kwamba umemchukua binti wa watu umemweka sehemu nyumbani au kadha, alafu kamtupilia mbali, huko ndio kumtelekeza. Huna habari naye, umuulizi kadha, wala hakuna makubaliano yaliyopita baina yenu kwamba tutafanya kadha wa kadha wa kadha. Bwana, nitakuoa utakaa kwenu, sawa sawa, baba mkwe huyu atakaa nyumbani hapa, mimi nakwenda masomoni. Huyu haambiwi kamtelekeza, nakwenda kusoma. Huyu haambiwi kamtelekeza, wana makubaliano yao. Hata kama kakaa kwao kwa baba yake na kwa mama yake, wana makubaliano yao. Isitumike lugha kwamba kamtelekeza, sio huyo aliyemtelekeza. Kamchukua kampangia nyumba, alafu kamsusa kaachana naye, kamchukua kampeleka kwao, alafu hana habari naye, iko tu dada wa watu. Hakuna makubaliano. Makubaliano zaidi kwamba atamtumia matumizi na hatumi. Anahangaika ile dada wa watu, mara uze ndizi kwenye foleni, mara uze karanga, wanaoita kifurushi siku hizi. Kuna dada wamejaa tele uza kifurushi, hii njia ya Tabata. Dada akisimama kuna dada mza kifurushi cha wiki anasema. Manake kuna karanga, kipakti kina karanga hicho kimetiwa sijui mhogo, mchele kidogo, mbata, karoti, kifurushi cha shilingi 500. Wapenda sana watu wa daladala, makonda na nini kukula kula. Almuhim kwamba huyu kamtelekeza mpaka mke yuko anafanya mambo kama haya, tutembea huko na sahani ya ndizi, sinia ya ndizi, huyu kamtelekeza. Kwa hiyo apata madhambi yake ya kuitelekeza familia yake ambayo ni wajibu kwake yeye kuisimamia, wajibu. Na wala hilo la kukaa naye mbali kwa miezi 6, mwaka, bali iwe miaka 5, halija wafanya hawa wakawa wametenga kwamba ndoa au talaka imepita au ndoa haipo. Hakuna jambo hilo. Ndoa inakufa kwa moja ya mambo matatu manne takriban. Jambo la kwanza, itoke talaka kwa mume. Imetoka talaka, imetoka, basi ndoa imekwisha. Hakika eda yake ikimalizika, ndoa imekwisha baina yao. Ametoa talaka lakini eda haijakwisha, bado ni mke wake yule. Hata kama kampa talaka, si eda haijakwisha, bado ni mkewe. Kwa maana ikitokea mume kafa, huyu binti atamrithi huyu mume wake, hata kama iko kwenye eda, muda kuwa eda haijaisha. Kwa hiyo la kwanza linalokata mawasiliano ya kindoa baina ya wanandoa wawili ni talaka. La pili linalokata mafungamano ya kindoa baina ya wanandoa wawili ni kujivua kwa mwanamke kutoka kwenye hiyo ndoa, khul'u. Amejikhuluu mwanamke, kajivua kama vile amevua kanzu au gauni, na hili lina taratibu zake, kwamba na hili ni katika kuonesha uzuri wa dini yetu ya Kiislamu. Wako baadhi ya wanaume wanajifanya kwao ni vidume, kwamba hata akamfanyia lolote mwanamke mke wake, akiomba talaka sema sitoi talaka mimi najua kuoa tu, talaka mimi sijui, sijafundishwa. Akidhani kwamba ataendelea kumsokota mdada wa watu na kumsokota miezi na miaka na kadha, kwamba hakuna njia nyingine kama ndoa za baadhi ya watu wengine wa dini nyingine, kwamba ukishamuoa anasema ni pingu ya maisha, unayo hiyo, imekuganda kwenye shingo, umefungwa toki. Hata mwanamke akufanyia madhila gani, ndio huyo huyo, ndio wako huyo, hakuna kuachana mpaka afe. Kwenye Kiislamu hakuna mambo hayo kwamba sasa, japokuwa pia nasikia siku hizi kuna visheria sheria na viekaeka wamevitunga vitunga vya kuwasaidia wasaidia, kwamba wewe sio kumwacha, sio kwenda kwa nani mkaachana, lakini almuhim kwamba katika mazuri ya dini ya Uislamu kwamba amegoma mwanamume kutoa talaka kwa ujeuri, kwamba mimi sijui kutoa talaka, mimi najua kuoa tu. Na mwanamke apata tabu kwenye mazingira hayo ya ndoa hiyo, ataabika, hajafungwa kwa maana ndoa anajipingu la maisha kama watu wa Manasara. Amepewa fursa aza akajivua na akajitoa kwenye hiyo ndoa. Inaitwa khul'u, inasimamiwa ima na kadhi au na anayesimama makamu yake au mashehe. Akaitwa yule bwana, Baba dada ya watu akapatikana pale akasema madhila yake mpaka mwisho wake, mume akagoma kutoa talaka, basi mke ataambiwa jivue, jivue. Basi kujivua kwa maana aikomboe talaka, aikomboe talaka. Ya imma mume aseme anirudishie tu mahari yangu, kwa maana kujivua talaka itatoka talaka, lakini itatoka talaka kwa iwad, kwa mbadali. Kuna kitu kitoke kwa mwanamke, huyu bwana ndio atoe talaka. Na hili mara nyingi ni kwa mwanamume ambaye kwamba hana tatizo la kidini, ila tu mwanamke imetokea kwamba amchukia tu mume wake na anahofia kwamba hatomtekelezea mambo yake yanayotakikana kama mwanamke kumfanyia mumewe, ahofia sija kaenda akaadhibiwa juu ya muamala wake mbovu anaomfanyia mume. Hamtuhumu mumewe kwenye dini wala basi tu roho yake imeingia kinyongo na yeye. Haya hutokea. Kwa hiyo huyu anaambiwa aikomboe talaka, imma arudishe mahari atakapotaka mume. Sasa anirudishie mahari yangu, au amshurutishe atoe kiasi kadhaa cha pesa juu ya mahari au chini yake. Hapa likifanyika hili, alafu mume akatamka nimekubali khuluu yako na nimekuacha talaka moja, khuluu hii amejivua, anakaa eda yake hii si tofauti na eda ile ya kupewa talaka na mume. Eda ya khuluu ni mwezi mmoja, yani haidh moja, alafu apaharike basi. Tumeelewana vizuri? La ngapi hili ambalo huvunja mawasiliano na ndoa? La pili. La tatu ambalo huvunja ni kitu kinaitwa alfasxu. Alfasxu, fasxu ni kule kuharibiwa ndoa na kadhi. Kadhi anaharibu ile ndoa, kwa maana angasikiliza malalamishi yao, msikiza huyu, msikiza huyu, au na hapa hawa hawatokaa sawa, ili jambo ndoa hii hapana, hapana. Kwa ilmu aliyokuwa nayo na busara na kuidurusu kadhia za watu wanandoa hawa wawili, anaifanyia fasakh, anaivunja ile ndoa kadhi. La ngapi hili? La tatu. Jingine wanalitaja wanaita al-li'an. Li'an ni kulaaniana wanandoa wawili, na hii ni hatua ngumu kabisa. Mbona huyu anasema huyu mke wangu bwana, huyu ni mzinifu, huyu mzinifu, huyu watau kazi, huyu hapana. Eti dalili hana mashahidi kadha wa kadha, atakiwa aape. Wanalaaniana viapo vinne au vitano, walkhamisata anna la'nata Allah, huyu anaapa hivi, kama mimi ni muongo basi laana ya Allah iwe juu yangu, kama mimi muongo basi laana ya Allah iwe juu. Kwa mujibu wa maelekezo yaliyokuja kwenye Suratul Nur. Likifanyika hili basi huyu kwao, huyu kwao, hawawani milele hawa, wasubiri hatma ya Allah kwenye viapo walivyovila. Alikuwa mkweli atanusurika, ambaye si mkweli bala lake atajua mwenyewe na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio yanayovunja mafungamano ya kindoa. Halijatajwa jambo la kwamba huyu kakaa mbali na mkewe miaka miwili hana matumizi naye, kwa hiyo ndoa hapo si hakuna. Haya maneno yanasemwa tu na watu, hayana ushahidi wala hayana udalili. Umeelewana vizuri eh? Tayeb, tutosheke na hayo. Ikiwa sasa mume ameenda mbali miaka mingi, mke amekaa tu anaumia, je, afanyeje? Na kama ndoa bado ipo, anayo sharia, aende kwa kadhi, aende kwa kadhi, kama vile ambavyo kwamba mume labda kafungwa jela miaka 15, kutokea pia hayo, mume wake kafungwa jela miaka 15, kabaka kafungwa jela miaka 30 mfano. Sasa je, mwanadada watu akaye msubiri mumewe miaka 30? Japokuwa pia nimesikia imetoka sheria nyingine, Allahu a'lamu sahihi wake, kwamba alibaka ima mwanamke kambaka mtoto mdogo wa kiume au mtoto, almuhimu ni maisha jela. Hiyo 30 imekufa jela ya maisha. Sasa kahukumiwa maisha jela mumewe. Vipi sasa huyu anakwenda kwa kadhi Kuomba kuharibiwa kwa ndoa, na kuna taratibu za kisheria zinapitwa, basi na kawaida yake asubiri riziki nyingine. Naam. Hadithi sahihi. Aliulizwa sana nini, akatoa habari kwamba hii imekuja kutangaza kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliulizwa na Umar ibn al-Khattab, Abdullah bin Abbas. Ni sahihi hiyo hadithi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.